Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ni siku njema, Ijumaa, tunapoenda kumshukuru Mungu katika kila jambo ambalo Mungu amelifanya. Tumeliona kwa macho na mengine hatujayaona, makubwa ameyafanya, tunamshukuru yeye. Tunapomshukuru Bwana ni package ya mambo mengi makubwa tusiyoyajua. Biblia inasema akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho hivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Tunaona hayo ni maandiko yanayopatikana katika kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 19, ya kwamba Bwana alishukuru katika kila alichokuwa kikifanya, alishukuru. Tunaona hata kipindi anashiriki karamu meza ya Bwana alishukuru, anashukuru, anaendelea. Na sisi leo tutakuja tunashukuru, tunaendelea na ratiba nyingine, lakini baada ya kushukuru, hasa ni nini kinachoendelea baada ya sisi kushukuru? Mbingu zinasubiria tushukuru, tuendelee kutubariki. Mbingu zinasubiria tushukuru, tuendelee kufungua milango. Tunapoendelea kumshukuru Bwana, tunaendelea kupata kibali machoni pa Bwana. Maandiko yanaeleza dhahiri kwamba ingieni malangoni mwangu kwa shukrani. Tunapomshukuru Mungu tunaingia kwenye malango ya Bwana. Tunaposema asante, tunafungua milango. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu kwa kila jambo, tunawajibika na kukiri ya kwamba ni Bwana ndiye aliyefanya. Kwa hiyo kushukuru ni tendo la juu la imani mbele za Mungu ya kwamba sio akili zetu, ni yeye aliyefanya. Mimi na wewe tunajua zipo ajali nyingi zimetokea, zipo nyingi tu, zipo nyingi tu, na katika ajali zote hizo umekuwa salama. Haimaanishi ya kwamba waliokufa walikuwa wazembe, lakini tunamshukuru Mungu. Mungu ametupa neema ya kuiona wiki hii kwa ushindi kikamilika. Anapotupa nafasi ya kumshukuru, Biblia inaeleza kwamba tunatengeneza mwenendo wetu wa baadaye. Tunapomshukuru Bwana tunatengeneza mwenendo wetu wa baadaye. Na nataka nikukumbushe tu kwamba kati ya maombi ambayo shetani hataki kuyasikia ukiyaomba ni maombi ya shukrani, kwa sababu milango inafunguka, mbingu zinafunguka. Unapoenda mbele za Bwana na kumwambia asante, kuna mambo mapya yanaachiliwa. Unapomshukuru Mungu, kati ya mambo mapya upo ulinzi pia ndani yake, upo ushindi pia ndani yake. Bwana anapoachilia baraka kwa mtu, anaachilia baraka kutokana na viwango vyake vya shukrani. Anashukuru kwa namna gani? Ni sawa tu hata wewe ukiona mtu anakushukuru unampa, lakini asiyekushukuru huwezi mpa. Na ndivyo hivyo Mungu anambariki mtu kutokana na level zake za shukrani. Unapoenda kumshukuru Mungu kuna baraka unapokea. Na ndio maana wale wakoma walioponywa, yule aliyerudi, Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Maana yake nini? Kuna kitu anapokea baada ya kuamini. Na imani ya kwamba ni Bwana ametenda huwa inajidhihirisha kwenye shukrani. Alirudi akamwambia Bwana asante, huyu mtu ameamini, huyu mtu ametembea kwenye maelekezo ya Bwana. Unajua kuna nyakati ambazo unapoona tunaenda mbele za Bwana kumwambia Bwana asante, tumekubali ya kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yake. Tuko hivi tulivyo kwa ajili ya Bwana. Tumelindwa na Bwana, tumetetewa na yeye. Unajua ni ukweli, vita zilizopo usiku ni nyingi sana, hata mchana zipo nyingi tu, lakini katika hizo vita hakuna hata moja tunayoijua kwa macho ya damu na nyama. Na nikupe tu maelekezo kwamba kuna watu wameshuhudia sana wiki hii, na nilikuwa nazituma baadhi ya shuhuda kwamba Mungu amekuwa akiwalinda alafu akiwasemesha kwamba ni kwa sababu ya kujiweka wakfu kwa Bwana siku ya Jumatatu.
Lakini nakuhakikishia katika ulimwengu wa roho, Mungu anapofanya jambo fulani, naona hawa wanashuhudia ya kwamba Bwana amewaponya, alafu anasema ni kwa sababu amejiweka wakfu. Lakini unaona kuna kitu kimetokea, alafu kile kitu hakija kudhuru. Sasa swali, kwa nini Mungu ameruhusu kitokee alafu kisikudhuru? Kuna namna anataka uelewe ya kwamba unalindwa na yeye. Kuna namna anataka asante kutoka kwako. Kuna namna anataka shukrani kutoka kwako. Na ndio maana anakupitishia ajali ambapo unaiona kabisa ulibidi uangamie, halafu anakukwepesha. Sasa unajiuliza, Mungu, kwa nini umenipitisha alafu umenikwepesha? Kulikuwa kuna haja gani ya mimi kulijua hili? Anataka umshukuru. Anataka useme asante. Kwamba Mungu nakushukuru kwamba katika ajali hii nimepona. Nakushukuru kwamba kwa maana sikuangamia. Anakupitishia jambo ili upate kushukuru. Kuna kitu Mungu anakitaka kwenye kila jambo ambalo linapitishwa kwako, kuna jambo anataka. Lakini pia Mungu anataka tushukuru kwa kila jambo. Maana yake nini? Yapo mambo mengine tusiyoyajua, yapo mambo mengine tunayajua, yapo mambo mengine tunayapenda, mengine hatuyapendi, lakini tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo. Maana yake nini? Ipo neema katika kushukuru. Tunaona ya kwamba unaposhukuru milango inafunguka. Kwa kuna nyakati unashukuru kwa kuwa umepewa, na kuna nyakati unashukuru kwa sababu unataka kupokea. Kuna nyakati unashukuru kwa kuwa umeyaona mambo yakitendeka. Kuna nyakati unaenda mbele za Bwana kushukuru ili mambo yatendeke. Na ndipo tunapoona Yesu anaenda kushukuru, anashukuru mikate wakati bado haijaja ili mikate itokee. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya Lazaro kufufuka ili Lazaro afufuke. Anamshukuru Mungu anapoenda kumshukuru Bwana ili mambo yatokee. Hata wewe unao nafasi ya kwenda mbele za Bwana kumshukuru ili mambo yatokee. Hiyo ni gia nyingine ya ajabu sana tunapofanya ibada ya shukrani. Unamshukuru Mungu ili mambo yatokee. We kama unaumwa, anza kumshukuru Bwana. Shika na sadaka yako, mwambie Bwana Yesu asante. Halafu uone nini kitatokea kwenye afya yako. Kama unajisikia hali fulani ya uharibifu, mwambie Bwana Yesu asante. Unajipitia uchumi mbaya, mwambie Bwana asante. Hebu nenda malangoni kwa shukrani uone milango inavyofunguka. Utajua kwamba si kila anayeingia langoni kwa shukrani anashukuru kwa kuwa ameona. Kuna mwingine anashukuru ili asivyoviona vitokee. Kuna mwingine anaenda kushukuru ili milango iliyofungwa ifunguke. Kwa lazima uelewe, kama unasubiri tu uende mbele za Bwana kwa shukrani, siku utakapoona umenunua gari, hilo gari utapata shida sana kulinunua. Lakini nenda akamwambia Bwana asante wakati huna gari, utaliona gari hili hapa. Kwa hiyo lazima ujue kanuni za Mungu na kutembea katika kanuni. Utayavuna mema ya nchi, utakula matunda ya dunia hii, utaona faida kwa sababu umemjua sana Mungu. Utaona furaha, amani kwa sababu umemjua sana Mungu. Utaelewa shukran na sadaka ya shukran huwa haijalenga kwenye vitu ulivyotendewa tu ukaviona, lakini inalenga kumshukuru Mungu kwa vitu ambavyo umetendewa lakini hukuviona, na hata vile ambavyo hujatendewa bado unapomshukuru vinapata kuingia. Nataka tuende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii. Tumemwona kwa matendo yake makuu, ametutetea na kutupigania, ametushindia. Nataka tuende mbele za Mungu tuseme Baba asante. Tutakaposhukuru kuna milango mikubwa sana itaenda kufunguka mbele yetu. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikikushukuru Mungu kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu kwa wiki nzima. Tunajua vita yetu ni kubwa, lakini umetushindia kwa maana unanunua vita yetu. Ulinunua vita ya Yehoshafati, ukasema yeye akae kimya na wewe utapigana. Mungu aliye hai, umenunua vita yetu ya wiki hii, tumekaa kimya na wewe Bwana umepigana. Mungu aliye hai, kama si wewe uliyekuwa pamoja nasi ndani ya wiki hii, mimi na watu wangu tuseme, kama sio wewe uliyekuwa pamoja nasi toka Jumatatu mpaka leo, kama sio wewe unayetulinda na aibu yetu, unayetulinda na uharibifu, kama sio wewe uliyekuwa pamoja nasi unayetutetea na giza lote, mimi na watu wangu tuseme leo, umekuwa mwema sana, umekuwa mwaminifu sana. Kwa hiyo tuanze siku na Bwana, wewe ndio Mungu wetu, tumekuona ukitenda.
Tunakushukuru sana kwa rehema na neema. Kama sio wewe Bwana unayetupa afya, kama sio Bwana unayetukinga na uhai wetu mbali na kaburi, kama sio Bwana unayetupa amani, mimi na watu wangu tuongee leo, mbingu na ziseme leo katika jina la Yesu. Umetusaidia sana Mungu wetu, umekuwa mwema na mwaminifu hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu mbele za uso wako. Umedumu wa kuaminiwa, maana ndiyo sifa yako. Tunakushukuru Mungu wa kweli, we Mungu uliye mwaminifu. Asante kwa uaminifu wako e Bwana. Asante kwa nguvu zako. Tumeona afya njema, tumeona watoto wetu wakitembea kwenye ushindi, wenza wetu wakiwa salama, tumeona mali zetu zikilindwa na kutetewa na wewe. Tunakushukuru Mungu wa kweli kwa uaminifu wako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na tunaikamilisha ibada yetu kwa sadaka. Utashika sadaka ya shukrani kwa Bwana kwa wiki hii. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mfungo wetu unaoendelea leo ikiwa ni siku ya 26, na Bwana akitupa neema tunapoendelea kumshukuru Mungu, tunapoendelea kumshukuru Mungu, Mungu anaweza akasema tena jambo jingine kwa ajili ya mfungo wetu. Tuendelee kutegesha masikio, lakini ajenda mama ni kumshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyoyatenda. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.